Mambo ni gani bro?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Kwenye interview za HANSCANA huwezi kukuta anazungumzia kuhusiana na mahusiano yake au familia yake. Kwa nini huwa ni hivyo? Kwa nini upende kuzungumzia familia kama ambavyo tunaona mastaa wengine huwa wanafanya pale ambapo wanakuwa wanafanya mahojiano?
Sio kwamba sipendi kuzungumzia familia, ila kumbuka sijihoji. Wanaonihoji ndo waulizaji wa maswali. So yeah.
Alright. Umekuwa ni moja kati ya wale vijana ambao wanachangamkia fursa. Nini ambacho kina kudrive sana kuwa even?
Mimi nachangamkia fursa eh?
Yeah, yani ni mtu wa hivyo sana sana kwenye issues za digital.
Kama ninachofanya ni kuchangamkia fursa basi I'm doing what I like. Yani sioni kama nachangamkia fursa, ni kwamba tunaishi ni vitu vina flow kama vivyo ambavyo vina flow. Yeah. So like I can't say like keep energy on kwenye hiko ambacho unakihisi ni fursa, lakini tu mimi naacha tu maisha ya flow tu, yani hivyo ni vina flow tu vyenyewe, yeah.
Okay, kuna ile content najua pia uliiona kuhusiana na Kamaria na content creators na nini, lakini haukuchangia chochote. Mimi natamani leo useme kitu chochote kuhusiana na hiyo issue.
Kuhusiana nini, nikumbushe?
Issues za content creators na Wakamaria, kwamba Wakamaria mnaingiza pesa ndefu nini tofauti na content creators.
Vitu vya mtandaoni inabidi viache tu mtandaoni humo humo, unaviangalia unafurahia tu, sio vitu vya mtandaoni.
Lakini maoni yako ni yapi?
Sioni mimi.
In short, yani mtazamo wako.
Sinaoni lolote. Sitazami, sioni. Yani sitazami na sioni. Yeah, sababu unajua mtu paka amesema maana yake ametafakari, amecalculate. Sasa mimi sijatafakari na sija calculate, so na sijafanya research.
Na hujafanya
So why yes naongea kitu ambacho sina research, sina tafakuri.
So kweli. Okay, Diamond ni mtu ambaye anasupport harakati zako. Most of the time umekuwa ukimwongelea.
Yes, let's
Juzi amefanya interview yake kazungumzia masuala mengi na vingine itakuwa umevisikia.
Yes.
Na vingine vipi? Mtazamo wako pia ni upi? Kwa sababu ni mtu ambaye anasupport harakati zako, kazindua ofisi yake mpya Wasafi. Yeah.
Sasa unajua hapa unayeongea naye ni shabiki wa Diamond.
Sasa si ndo
Kwa hiyo chochote kinachohusisha mchizi mimi nakuwa na mimi na support tu. Sababu ni shabiki wake. Kwa hiyo chochote alichoongea mimi nina support. So yeah. Chochote alichoongea ni sawa. Na support, naunga mkono.
Kwa una support kila kitu.
Si shabiki yake.
Yeah. Manangu ni kwamba ile nafasi ambayo uko nayo kwa Diamond Platnumz, mshikaji wako, mnasapotiana kwenye harakati tofauti. Kuna vijana ambao wengi wanatamani fursa kama hiyo, lakini wewe ni kipi ambacho kikubwa unajifunza na unakipata kutoka kwa Diamond kwa ukaribu wenu mlioko nao?
Najifunza sana biashara na unyenyekevu. Jamaa anajua biashara pia na ni mnyenyekevu, yes.
Kwani unasema ni mnyenyekevu?
Si sababu ninamfahamu. Yeah. Okay, your question is kwa nini kila director anayefanya music video na Diamond ndo anaonekana ana shine, kama hajafanya na Diamond before anakuwa kawaida. Safi. Speaking of Joma, Joma he was a good director before even meet Diamond. Speaking of Fole, same way. Speaking of Ivan, same way. Speaking of HANSCANA and everybody same way. Lakini tu videos za Diamond zina publicity kubwa compare na watu wengine. Kwa hiyo visibility ya Diamond is very high compared to the other. So that's why ukifanya pale unakuwa uko kwenye soko kubwa zaidi na visibility kubwa zaidi. Lakini si kwamba unakuwa kwenye ubora mkubwa zaidi. Ubora wa director upimwi na video za Diamond. Unaweza kufanya video za Diamond na bado ubora wako ukawa tu ni mdogo na unaweza usifanye naye and still you're great. Ndio. We have several directors ambao hawajawahi kushoot na Diamond kabisa, lakini they are good. Mufasa is good directors. Jose is a good director. Wote hawajawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. So Platnumz sio kipimo cha director wewe kuwa mkali au sio mkali, ila Diamond ana visibility kubwa kiasi kwamba kufanya naye watu wengi watakuona hivyo.
So ulisema kwamba hauja quit udirector japo Yes, ulisema kwamba huja quit.
Mimi nasema sija quit.
So kwamba umequit mazima ni utofanya.
Basi hapa na update nimequit.
Forever.
Labda kusikia vizuri.
No, yani nimesikia kwamba umesema sio kwamba umeacha mazima.
Nakupa hela. Mimi ndo mwenye kinywa nakwambia nimeacha.
Okay. Na utanipa.
Mimi ndo nakwambia nimequit ndugu yangu. Sasa unabishana mtu ambaye niko hapa.
Okay, lakini kwenye interview No, kwenye interview zako ulisema hujaquit.
Cha TBT.
Okay. So hata msanii awe na vigezo gani hawezi kufanya kazi tena na
As HANSCANA, eh? Yeah, for real. Yeah, ukiniona na shoot na enjoy tu.
Yeah.
Na kwa shoot kama kazi, na shoot kama kuenjoy, kama kula, kunywa, Kuangalia mpira. It's kind of sports, ni kama na enjoy tu ya mchezo.
Okay, umesema hujawahi kuulizwa issue za mahusiano, mimi nakuuliza.
Sawa, niulize.
Wanasema mwanaume akishakuwa na pesa ndefu yeye kumiliki mwanamke yoyote vile it's okay kwake. Kwa upande wako yupoje? Maana unaonekana tayari mpunga upo nini?
Mi hela sina compare na watu wenye hela. Ila tu najiweza, naweza nkala nika move from one place to the other kama ulivyokuwa wewe, lakini kwamba eti mimi nina hela, I count no, sina hela. Na ukiwa na sentence kwamba eti ukiwa na hela basi you can afford any women, hiyo ni kauli ambayo inafanya mwanamke aonekane dhaifu, kwamba manake ni kitu ambacho kinaweza kuwa kumudiwa na material things. That hiyo ni tunahitaji kumdhalilisha mwanamke. Kwa hiyo ni somebody you can buy it. So sio nani nzuri.
Lakini si nani za dada wa mjini nini?
Kwamba
Yaani si ndio tabia za dada mjini, kijana akiwa na hela nini wanataka kumpapatikia.
sasa umeona hapo ni mdada mmoja mmoja, sio wanawake general.
Yeah.
Ukisema ukiwa na hela utampata kila mwanamke, una generalize hadi mama yangu, hele una generalize viongozi, so haikai vizuri. So kuna wanawake wana tabia hizo wakipenda wanaume wenye hela, na kuna wanaume tu wanawake tu wako hivyo ya.
Na wanawake wewe hawakusumbui?
Hapana, yani kusumbuliwa as in how?
Sasa si tayari umeshaonekana ni mtu fulani hivi ambaye upo sana labda una misimamo sehemu fulani kwenye upande wa financial.
Mimi ni mwanaume, nina mahusiano yangu, ninajiheshimu na mwanamke mmoja, sina mambo mengi, hivyo nimenyoka.